Zungumzia jinsi operesheni za mwaka mpya na mwisho na sikukuu za mwisho wa mwaka zilivyokuwa na mafanikio tuliyopata katika operesheni zetu mbalimbali zilizofanyika katika mkoa wetu wa Songwe. Nikianza na tukio la tarehe 31 usiku ambapo askari wetu wa doria walipata taarifa kwamba kuna waporaji wa pikipiki katika msitu wa idara ya maji katika mji wa Tunduma, ambapo walikuwa wanataka kupora pikipiki, na ndipo askari walipofika na ghafla kulitokea majibizano ya risasi kati ya watuhumiwa na askari wa jeshi la polisi, ambapo mtuhumiwa mmoja alipigwa risasi na kufariki hapo hapo. Katika eneo la tukio ilipatikana bunduki moja ya gobore iliyotengenezwa kienyeji inayotumia bunduki za shotgun, na kwenye bunduki hiyo ndani kulikuwa na risasi ambayo haijapigwa pamoja na ganda moja vilipatikana katika eneo la tukio. Pia misako mingine ambayo ilifanyika katika mji wa Kapalala ulioko katika wilaya ya Songwe na mkoa wa Songwe, mwanamke mmoja alikamatwa akiwa aitwaye Grace Lando Tepele. Yeye huyu alikamatwa na silaha mbili, zote zimetengenezwa kienyeji. Moja ni muundo wa bastola ndogo inayotumia risasi za shotgun pamoja na bunduki kubwa pia imetengenezwa kienyeji ikitumia risasi za shotgun pamoja na maganda 21 ya matupo ya risasi yalikushapigwa. Hali kadhalika misako mbalimbali iliendelea ambapo pikipiki zilikamatwa ikiwa ni pamoja na watuhumiwa 15 wanaojihusisha na wizi wa pikipiki pamoja na pikipiki 15 pia zilikamatwa zikiwa na makosa tofauti kama pia kusafirisha bangi na nyingine zilikuwa zimeibiwa. Na kwa misako ilifanyika kuweza kuwabaini wezi hao na kuweza kukamata pikipiki hizo ambazo ni vielelezo na washtakiwa wameshapelekwa mahakamani. Pia jumla ya katoni 12 za bidhaa ambazo hazijalipiwa ushuru pia zilikamatwa katika mji wa Tunduma na watuhumiwa wamefikishwa mahakamani. Kiasi cha bangi gramu 400 pia zilikamatwa katika operesheni. Tarehe 21 mwezi wa 12 majira ya saa 3 za asubuhi katika mji wa Tunduma ilifanyika operesheni ikijumuisha jeshi la polisi pamoja na watu wa task force ya maliasili kutoka makao makuu Dar es Salaam, ambapo walifanikiwa kumkamata mtu mmoja raia wa Zambia akiwa na pembe za ndovu kilo 17.5. Baada ya upelelezi kukamilika, mshtakiwa alishafikishwa mahakamani na kesi yake inaendelea katika mahakama. Polisi ikishirikiana na idara ya uhamiaji walifanya operesheni katika mji wa Vwawa katika kukagua magari yanayosafirisha mizigo mizito ili kuweza kubaini kama wanasafirisha wahamiaji haramu, na tuweze kufanikiwa kuwakamata Waethiopia 12 waliokuwa wakisafirishwa katika roli la mafuta la kampuni ya Lake Oil lilikuwa likitokea Dar es Salaam kwenda nchini Zambia, wakiwa wamepakiwa kwenye kibini ya gari hiyo, na dereva ambaye alikuwa akiwasafirisha pia tumemkamata. Kwa hiyo taratibu za kisheria zinaendelea na wenzetu wa uhamiaji watakapokamilisha taratibu za kisheria basi watafikishwa mahakamani wa Ethiopia 12. Toa wito kwa wananchi, especially wanaokaa mpakani pale Tunduma, wajaribu kutupa taarifa za wahalifu. Tatizo moja tulionalo Tunduma ni kwamba mpaka ule uko porous, na hali kadhalika watu wanaokaa ni watu wa aina moja, yani kwa maana ya kabila moja. Kwa hiyo ni rahisi kwa mhalifu kufanya uhalifu Tanzania akaenda kujificha Zambia, au mhalifu kufanya uhalifu Zambia kuja kujificha Tanzania. Wanapopata taarifa za wahalifu, wasisite kutupa jeshi la polisi taarifa hizo, sisi tutazifanyia kazi. Na pale wanapotupa taarifa wanaona mafanikio na matokeo. Na hizi kazi zote nilizozungumza leo hapa wanavyoziona ni kwamba ni matokeo ya taarifa ambazo tumepewa na wananchi wenye nia njema ya kupambana na uhalifu katika maeneo yote ya mkoa wa Songwe. Kukaa na taarifa ni kujitesa, kwa sababu huyu mtu ambaye mnamficha ataendelea kuwasumbua day in day out na bila nyinyi kuweza kupata amani katika eneo lenu. Niwaombe wa Tanzania watoe taarifa ili tuweze kuzifanyia kazi na kuwashughulikia wahalifu katika mkoa wetu.